Naye ameenda wapi? Kwani aliuliwa? Nimekaa hapa peke yangu sima dakika mingi. Eh? Mimi niko na hofu na wasiwasi. Sijui kunaendeleaje. Jamani, nimemtuma mission. Aende amalize Kinyambizi. Aende kichwa yake, na sijui mahali anaenda tena. Nenda akabanana mabaya. Haya. Hofu na shaka niko nazo mingi kabisa. Hai. Sijui inaendeleaje. Mtu anaenda namtuma mission. Yeye anaenda anakaa. Sasa shida hapa nikimngoja. Shida hapa nikimngoja. Nini? Nini? Shida ni nini?
Walikuwa wameteka nyara.
Ah? Kina nani hao?
Kinyambizi.
Kinyambizi wamekuteka nyara, nilikupea vitu zote.
Bana walikuwa wengi wale majamaa. Hata kupigwa nimepigwa.
Eh?
Hata wamenipiga bana, wameniumiza.
Wamekuumiza?
Sana.
Ala.
Una plani gani? Sasa sijui kama ni kunifuata wananifuata mpaka saa hizi.
Bana, tulia hapa hawezi kupata. Mimi ndio chief nimekuwa unaweza kufanyikia tukiwa naye hapa. Nothing can go on when we are with you now. Nothing can go on.
Una rada gani?
Eh?
Una rada gani?
Sasa nimekutuma, hebu kwanza nieleze kumeendeleaje? Hebu kwanza nieleze kumeendeleaje?
Nilikuwa nao.
Alafu
Nilikuwa na wote wawili Kinyambizi.
Eh?
Na jamaa yake wa mkono.
Wewe nilikutuma uende unileta Kinyambizi hapa. Kichwa Kinyambizi hapa. Si nilikutuma uende unileta kichwa Kinyambizi hapa.
Mkubwa, si kujua kama wako wengi hivyo.
Ah, piga wewe.
Wamenizungusha kwa barabara mzima.
Nikuulize, jua ni mtu mkubwa. Eh? Nikuulize.
Eh.
Wewe ni mtu mkubwa, ndio bodyguard wangu, wewe una phone leader hapa sasa, sawa?
Aha.
Si mimi ndio nikuajiri.
Ehe.
Wewe una phone leader. Nimekutuma mission umeenda kuwatolea vitu zenu na unataka kumaliza nazo. Unajua ukienda kwa taki mtu, wewe na kama umeonyesha kitu yenye unataka kumtaki nayo bro.
Eh.
Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Sasa wewe umeenda tu sijui umeenda mafuta sijui nini nini.
Lakini mdozi unafaa kunielewa kenye nakwambia.
Sawa, nakuelewa, lakini sasa nakuelewa nini? Juu pia wewe vitu zenye uko nami, vitu zenye unafanya. Mtu kitumwa mission, fanya kenye umedumwa. Yaani kwa ama kwanza unaenda kwa stories za jaba.
Ningemaliza aje mission na Si story na jaba.
Wewe unaenda kwa stories za jaba.
Hao watu si story za jaba.
Nikuulize kwanza. Ni nini?
Mdozi. Zile vitu wako nazo ni silaha mingi sana, vitu zenye hata sisi hatuna pia.
Sasa wewe hata kado na silaha, nilikupea nguvu kidogo, zenye hata huwezi kuuza. Wewe na pia wewe. Wewe si mtu wa kuchora mission wewe.
Sasa nikuulize aje?
Sikiza acha nikuelezee. Sikiza acha nikuelezee. Sikiza acha nikuelezee. Sikiza, hebu nielewe. Sawa?
Mdozi, lakini uniamini kama nimepigwa, si ndio?
Si eti sikuamini. Sinaona unatoka damu.
Alafu
Sawa, acha nikuelezee. Bro. Mimi ndio nikuelezee saa hii. Acha unaona mtu kama Kinyambizi. Kinyambizi ni siku nyingine tukiongea pale na yeye ni kama karibu nipige. Amekuja na kichwa hivi ameshika hivi. Kuja kunielezea ananiambia ni ya mtoto wake Pepeto. Si Pepeto. Eh? Huo mwanao huyu jamaa. Karibu nipige.
Pepeto?
Eh, mtoto wake. Eh? Kidogo kidogo bibi yangu mwingine huko Nairobi. Wananiambia walikuwa naye Uganda. Sio unaona Kinyambizi amekuwa ni kama malaya. Eh?
Hey, pole boss, pole boss. Iko sikuelewa hiyo yote.
Sikiza, acha nisikize tena nikuelezee. Kidogo kidogo ananishika hadi mashati mimi namwambia niguze aone mkono wa serikali venye nakuanga. Mimi najua biashara pia najua biashara zinafanyanga si halali sawa? Lakini Kinyambizi lazima atauliwa. Na lazima uniletee kichwa yake. Mimi nitaongeza nguvu na mamlaka zangu zenyewe. Kwani kuja naye, wewe kuja na kichwa yake hapa.
Sasa nataka hizo manguvu sasa.
Kama ili hata kwanza niambie kwanza ilifikaje? Ati wanaenda wanakutana bibi yangu Uganda.
Ni kama wananipangia. Kinyambizi unajua
Na bibi yako mwisho umemuona lini?
Bibi yangu wa kwanza aliuliwa na kina Ibra. Na kana kichwa yake. Sawa. Huyu mwingine, huyu mwingine nilikuwa naye huko Nairobi.
Eh?
Sawa. Huyu mwenye niliona huko Shako.
Mm.
Nilikuwa na mabibi wanne. Huyu mwenye nilikuwa naye huko Uganda na huko Nairobi. Eh? Walienda wasana walikuja tu sijui ilifikaje. Wananiambia walikuwa Uganda, sijui walikuwa wanapiga story sijui nini nini nini. Hadi wanajuana. Walihagia na hadi mbele yangu hivi nikiona.
Mhm.
Hawaogopi hadi kofia ya sheria. Waniogopi hadi. Yeah? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mdozi.
Unanielewa? Huo ni Kinyambizi.
Nakuelewa. Lakini Kinyambizi ako na nguvu, ako na nguvu fulani.
Mimi nakupea, sikiza, sikiza. Sikiza. Na mimi nitakuongeza nguvu zingine. Zile zenye uko nazo. Nguvu zingine. Wewe unaenda nini? Kichwa yake. Tunaenda nini?
Kichwa.
Kichwa yake.
Kichwa.
Mtu mwingine bwana anataka kutuma mission. Ni Ibra. Na Chisaka. Sijui kama unanielewa. Hao vijana wawili wamenitesa siku mingi.
Nakuelewa. Na hiyo story yote mdozi, mbona hukuniambia?
Sikiza. Mimi ndo mdosi wako.
Wewe umenyamaza na hiyo story yote.
Sikiza, kutulia, kuwa mpole. Mtu mwingine ni Ibra na Chisaka. Hao vijana wawili wamenitesa siku mingi. Nimewapea macho, nimejaribu kufanya nini, hakuna kitu na kitu ina mafanikio. Natuma mtu mission, naenda wanaenda wanamaliza. Eh? Ilifika ni mahali mimi nikaenda kwa mganga wangu mwingine. Akanigeuza sasa spirit yangu, roho yangu inaingia kwa mtu mwingine. Sasa ilienda kwa mtu mwingine wakidhani ni mimi.
Mm.
Sidhani kama unanielewa. Eh?
Sasa mdozi
Sasa sikiza kijana. Sikiza, mimi ndo nimekuajiri kazi. Mimi acha nikwambie. One brana Chisa.
na Chisaka
Nitapia wao uwashike. Kama utawamaliza wamalize, unilete vichwa zao hapa pia.
wote ni vichwa, hata Kinyambizi kichwa.
Vichwa zote. Kichwa.
Hmm?
Eh? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Uko nayo uweke utamaliza hiyo mission. Before niongeze mission zingine.
Mimi nataka nguvu.
Eh?
Nataka nguvu nikamilishe hiyo kazi.
Unataka nguvu?
Nataka nguvu.
Mimi nguvu na nakomea nguvu niko nazo. Niko na mamlaka ya kufanya kitu yote. Mimi hakuna mtu ananiuliza swali. Mimi niko na nguvu zote. Nguvu zote.
Lakini nataka uniongezee nguvu.
Every power I have. Eh? Unataka kuongeza nguvu gani? Hebu nieleze. Hebu karibia hapa. Hebu unataka kuongeza nguvu gani?
Nataka nguvu kwa hiyo kisu.
Eh?
Nataka nguvu.
Unataka nguvu kwa kisu?
Mm.
Sasa yeke bwana, wewe kama unafanya kwa mimi nakuongeza nguvu zote. Uende ufanye kitu yote. Ufanye juu chini. Unaleta vichwa. Eh? Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Eh, mimi nataka hivyo. Huko kuna wake gani utamaliza hiyo mission ama unaogopa?
Hiyo tutamaliza hiyo.
Ama unaogopa?
Hiyo tutamaliza.
Unajua mimi sitembeagi na watu waoga. Hata mbinguni hakuna watu waoga wataingia mbinguni.
Tutamaliza. Na nataka nikuulize. Nataka niulize.
Uliza.
Huyu Kinyambizi, mbona mnasumbuana na yeye hivyo? Na mbona unataka kichwa yake?
Kinyambizi. Kinyambizi unajua nimekwambia kuna siku nyingine hapo alinishika mashati pale ndio mbele ya bibi yangu. Alisema ni sikiza.
Mdozi unijibu swali. Na Kinyambizi nilisikia kuna uongozi fulani anataka, ni kiti gani anatafuta na uniambie.
Kitu ya kwanza Kinyambizi ni naibu wangu. Sawa? Kinyambizi ni naibu wangu, nimepea kazi.
Kwa hivyo mlikuwa mnafanya ofisi moja kazi.
Akaji unajua sana naibu amfanyie ofisi moja. Sio kuna ofisi yake. Mimi nimepea kazi, amekuwa msaliti. Eh? Mambo mingi anafanya hazifai.
Na Kinyambizi alitoa wapi rekodi yangu mimi na wewe?
Yeye amekuwa mimi
Juu kuna picha fulani alinionyesha.
juu, sikiza, sikiza, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Unajua Kinyambizi tunaweza kusumbuana after shibebetu wake ameuliwa. Eh?
Recording. Ananitolea hivi kwa simu, ananionyesha recording tukiwa kwa ofisi.
Si mimi nimekwambia pia wewe, kwani pia wewe pia ni aina gani? Pia umeenda wewe unaenda kupiga story?
Si walinishika, walikuwa wanataka kujua underground yako yote, ningefanyaje mdozi?
Ah we. Sasa wewe nikuulize. Yaani wewe
Na siku uzuri sikumwambia mahali huko.
wewe
Hapo ndio nilipata nafasi wakati niliwaambia wamenipiga sana, nipeni maji ya kukunywa.
nikuulize.
Wakaniendea maji nikapata barabara ya kutoroka.
Nikuulize. Sikiza nikuulize swali. Nikuulize swali.
Muulize.
Unajua watu vizuri? Umekaa nao kwa muda gani? Mnaliletaje?
Ni shughuli gani mnapigana nao?
Si ndio nataka uniambie vile wanataka.
Kwa hivyo pia wewe msaliti pia wewe.
Mimi sijakuwa msaliti.
Kama wewe yaani ati wanakujua ground yangu. Wewe unakuja kumena ground yangu.
Si ndio nataka kujua ni nini mnaulizana nao, ni kiti gani hiyo? Juu nilisikia akijipiga kifua akisema akijishika kifua anasema mahali atakuona, mahali tu atakushika hivi. Hata hiyo kichwa yako pia iko hatarini pia. Hata wewe jichunge, jilinde pia wewe. Nikikulinda hata wewe mwenyewe jiangalie. Wenye unatembea nao kwanza hao.
Mimi na hawawezi.
Hao wenye unatembea nao kwa hizo ofisi.
Mimi niko na uhakika hawawezi. Mimi nimekwambia hawawezi.
Jichunge sana. Naweza kuwa niko huku nje na kulinda lakini kuna wenye wanakumalizia huko ndani.
Mimi nimekwambia, I'm telling you, nothing can happen to me. I'm overpowered, including my own beneficiaries. Okay? Including my own beneficiaries. My own beneficiaries. My wife, my things, my work.
Nikuelewa.
Okay? So, just do this. Yeah? Take your precaution and start your mission again. Yeah, okay? Usiende kupiga story bana ndio nini nini. Bana kama maliza mission yenye nimekutuma, maliza once. Na kama toka hapo wewe uende shughuli zako. Sawa? Na chukua kichwa uniletee hapo kwa vile niambie doi. Sawa?
Sawa.
Nenda wewe ati yao nini nini. Wana kuza ground zangu na kunipeana. Eh? Yote ni mimi ndio nimekupea kazi. Hadi baada ya kukua kigeugeu. Eh? Ama mnashirikiana nao.
Eh, si naona wajua.
Basi kama wewe unajua mimi nani?
Najua wewe, mimi nakujua kama mdozi wangu.
Wewe mimi ni mdozi wako. Unajua mimi nafanya kazi gani?
Eh.
Eh?
Mimi sijui hiyo ingine. Mimi nakujua kama mdozi, lakini hiyo maneno yenye mimi nasikia wako nayo.
Sawa, wacha nikuelezee. Sikiza, sikiza. Wacha nikuelezee. Mimi ni chief. Ati mimi nani?
Yeye ni chief.
Mimi ni chief. Na mimi ndio kiongozi wa nini? Wa hii mtaa yote.
Ni kweli.
Nimekufanulia?
Ni kweli mkubwa.
Kwa hivyo bro, ukienda kupeana, ukienda kupiga story, tafadhali jichunge. Hii ni mtaa, mimi ndio najua hii mtaa vizuri.
Nimeshaelewa.
Sasa umeelewa?
Nimeelewa.
Mimi najua hii mtaa vizuri. Wewe chunga, chunga na watu, watu si wazuri.
Si wazuri lakini hata wewe mdozi wewe angalia ofisi yako vile inakaa bwana.
Watu si wazuri.
Kama umeweka makamera huko ndani.
Nimekuandika kama nani?
Mfanyikazi.
Mfanyikazi wewe unanilinda?
Yaani wewe nafaa nikulinde, ni kweli.
Sasa ni bodyguard yangu. Eh? What are you doing? Wewe unaenda kushirikiana na wasee ati mpige story. Eh? Nani amekutuma mission? Eh? Nani amekutuma mission? Aje? Eh?
Acha nikulinde mdozi.
Aje? Mimi nimekutuma mission bro, tena unaenda tena kunapiga story. Kwani wewe ni mtu wa aina gani wewe? Wewe ni mtu wa aina gani? Mimi naweza kupiga kofi pia wewe.
Mdozi, nipe nafasi ingine nikamilishe kazi yangu vile inafaa.
Ah, unataka pia wewe unataka tena kunishikisha moto. Nimekutuma mission na kupiga story. What kind of a man are you? Are you a woman? I'm not really understanding. Are you really a man or a woman? The only thing that failed in you is your breast.
Lakini kuna kitu moja. Kuna kitu moja nafaa nikueleze.
Breast failed to come out.
Nisikize mdozi.
But just like a woman. Because you are no other, you can go and start your story, and I'm sent you to do a mission.
Sawa, mimi nakuelewa mdozi.
Nothing can. You are just making me obvious.
Mdozi, kuna kitu moja nataka unielewe. Kitu inaitwa kamera. Chunguza hiyo ofisi yako, nani ameweka kamera za siri?
Sikiza, kazi mimi niliweka.
Ni wewe uliweka.
Tulia, acha nikwambie.
Na mwenye nani ana control hizo vitu kwa ofisi yako basi?
Tulia. Ati ni nini? Kwani nani? Kwani hata ofisi ikichomwa, akina IBRAH akichoma ofisi yangu?
Kwa hivyo ni wewe.
Eh? Kwani ilikuwa? Nimekwambia mwanadamu ana maadui wengi. Sisi kama unanielewa.
So umeniambia unataka sawa, mdozi.
Mwanadamu ana maadui wengi. Na mimi nimekuambia nataka nikutumie mission nyingine kali na ina kuongeza nguvu na mamlaka. Kitu cha kwanza, sikiza my precaution to you. Usiende kupiga story. Mimi nikutuma mission, mtu akituma mission, unaona kama mission unaenda shughuli zako, sawa?
Zangu. Sawa.
Nikutuma mission.
Sawa.
Sikiza my precaution. Just open your ears to hear. Okay? Don't jaribu kwenda kupiga story. Kitu ya pili, usikubali wakuone sura. Kitu ya tatu, eh? Don't relate with anyone. This is my ground all. I'm the chief.
I want to have, I'm the chief who handles the whole location, okay? Sijui kama unanielewa. Do you understand English?
Nakuelewa. Nakushika.
Yeah?
Nakupata.
So, don't dare.
Ndio.
Don't dare to do anything that can harm you. Usije kupiga story bro. Mimi nimekutumisha ndo maliza mission ya uchugani na Kinyambizi.
Mission yangu.
Kinyambizi ni adui. Bro na Chisaka ni adui. Madam Qatar ni adui. Ex agent, Agent X ni adui. Sawa. Mimi nimekutuma mission. Tumeongelea Kinyambizi ndio? Eh bra. Sasa tukuja Madam Qatar. Madam Qatar na yeye unachungana naye kwa hii njia. Madam Qatar yule mtu ni mdomo tamtam, mdomo tamtam, mdomo tamtam, mdomo tamtam. Yeah. Anakwambia oh nini? Yeye alikuja kwa ofisi akaniambia yeye ndio boss wangu. Kwa kidogo, yeye si boss. Eh? Sijui kama unanielewa.
Nakupata. Na huyu madamu wa Qatar anavaa aje?
Eh?
Anavaa aje?
Madam Qatar wa Kiislamu, lakini mwisho alikuja akakuwa kwa bibi yangu. Ile muhanda kwa bibi yangu, je vitu zenye alikuwa amenitesa nazo kadhaa kadhaa, ilikuja akageuka.
Kwa hivyo hata yeye tulete kichwa yake.
Eh?
Tulete kichwa yake.
Ah, wewe usiue. Huko sasa mimi ndabaki na nani? Wale bibi yangu wa kwanza.
Na si unatafuta bibi mwingine?
Ah, bibi mwingine kwani wanadhani hao bibi wenu wanapanga line ukuta hao.
Utakaa na msaliti kwa nyumba. Kwani mimi sikaa hivyo?
Eh?
Hata mimi nakaa hivyo.
Unakaa kwani unataka tufanane? Wewe una pesa, mimi niko na pesa. Maybe wewe ndio unatafuta pesa, mimi ndio nimekuandika. Sasa ndio kuingiza mshahara. Mimi mshahara nianza kuingiza 1990.
Haya, nitumie milioni 1 kwa simu.
Eh?
Tuma milioni 1 kwa simu.
Wewe si shida, pesa yenye nafanya ni ya kazi.
Fanya hiyo kazi sasa. Fanya kazi vile inafaa.
Sawa. Wewe chunga nao watu tafadhali.
Nimeelewa mkubwa.
Chunga nao watu tafadhali.
Nimeelewa.
Eh?
Nimeelewa. Hiyo kazi kwa hivyo ni naifanya na siku 2 ama 3.
Chungana Kinyambizi. Mimi nataka jioni, mimi nisafiri. Mimi nakupeleka mzigo wangu.
Unataka kusafiri leo?
Eh, mimi nataka vichwa za watu saa hii. Eh?
Tajipanga kazi yangu. Niwachie kazi mimi mwenyewe nijipangie kazi sasa.
Ukupangia kwani ndio umeniandika?
Si umenipea kazi, umenipea kazi.
Unajua nakuuliza. Mimi nakufanyia hivi. Na nikuongezea nguvu ndani yako. Sawa?
Yes, ah.
Nikupendao ndio ujipake. Ukienda ukikaribia mtu, ukimfanyia tu hivi. Eh?
Anaisha.
Anaisha na nguvu, unachukua kichwa unaniletea. Sijui kama tunaelewana.
Nimekuelewa, kazi imeisha.
Eh?
Kazi imeisha.
Bora tu usikaribie mtu.
Sawa.
Wewe peleka mtu pole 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 nini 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 hivyo. Sawa?
Sawa mdosi.
Ukienda tu ukipata tu. Unajua? Unataka kuongeza nguvu njia gani? Nikubadilisha kazi njia gani? Mungu kwanza nielewe.
Ile kazi iko unafaa kuniongezea mamlaka.
Mm.
Mamlaka.
Mm.
Kitu chochote kwanza ukisikia kuwahusu uniambie.
Mm.
Na ujichunge wasije kukutumania kwa ofisi ka ujui.
Mm.
Na vile unapost hizo video zako, hivyo ndio wanaendelea kupata ujuzi zaidi.
Mm.
Kwa hivyo angalia ofisi yako kitu ya kwanza. Hiyo hivyo yote ndio imefanya nikapigwa, kunifunga wananifunga makambo wananichapa.
Ukifika mahali waulize, eh? Ukipata mtu yote uulize kama anajua mimi nani. Hajui mimi nani? Eh?
Kwa hivyo Kinyambizi kuna wakati mumefanya kazi pamoja naye mzuri sana.
Nimekwambia Kinyambizi ni naibu wangu.
Ni nai.
Sawa?
Kwa hivyo anajua underground zako zote.
Ajui. You don't know. Whereas I cannot understand. I cannot understand the full statement and story.
Ndio maana alipata nguvu za kuchoma ofisi.
Eh? Unajua mimi alikuja kwa ofisi yangu kufanya upelelezi. Angalia, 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 labda ana saliti. Ah, mwambie hiyo
Anakuwa na ufunguo ya ofisi yako.
haiwezekani. You cannot pay me.
Anakuwa na ufunguo ya ofisi yako ndani. Juu lazima naibu awe na ufunguo ya ofisi.
Eh? Kwa ofisi yangu,
Lazima akuwe nayo.
juu ya kazi yenye nafanyanga, kwa ofisi yangu hakuna mtu anaweza ingia except my wife, okay? My workers. My deputy worker cannot enter my office unless otherwise.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Fanya hivi. Wewe nimeongeza nguvu zingine ndani yako. Naenda kupea kitu. Hiyo ndio nguvu zako zote. Sawa? Shika hii kitu. Hii ni nguvu yangu. Sawa.
Sawa.
Hiyo ni nguvu yako. Eko mfuko. Hiyo ni nguvu yako.
Sawa, mdozi.
Hiyo ni nguvu.
Sawa.
Hiyo ni nguvu. Hiyo nimekuongeza nguvu zingine. Wewe ndio umalize. Malizane mwewe nini nini. Niite vichwa zao wapi?
Hapo.
Don't take it out just at 24 hours.
Sawa.
Just come with their head. Sawa, okay?
Sawa.
Okay?
Sawa mdozi.
Yes.
Kazi namaliza leo.
Sawa.
Haya.
Mission accomplished.
Safi boss.
Nakutabua buda. Sawa. Chonjo.